Rais wa Russia Vladimir Putin amesema walioratibu mashambulizi ya ndege za droni kwenye majengo yaliyopo mjini Kazan siku ya Jumamosi kuwa watajutia uamuzi huo. Rais Vladimir Putin amesema Russia haitokaa kimya kuhusiana na mashambulizi hayo ambayo yalisababisha uharibifu wa miundombinu na kudai kuwa vikosi vyake vitalipiza visasi vikali, hivyo Ukraine ijipange kuona majibu yake muda wowote. Nanukuu, "Yeyote na kivyovyote wanavyojaribu kuiharibu Russia watarajie kwamba wao watapata madhara zaidi kwenye taifa lao kutokana na kile wanachojaribu kufanya katika taifa letu," alisema Vladimir Putin siku ya jana Jumapili. Putin pia alimhakikishia kiongozi wa mkoa wa Tatarstan lilipo eneo la Kazan ambapo yamejengwa majengo hayo, Rustam Minnikhanov, kuwa yatafanyiwa matengenezo makubwa na shughuli za umma zitarejea kama ilivyokuwa awali. Namnukuu, "Ninauhakika kwamba mamlaka za eneo husika zitashughulikia suala hilo kwa ukamilifu kutokana na uharibifu uliofanywa na maadui zetu," alisema Rais Vladimir Putin alipozungumza kupitia video wakati wa uzinduzi wa mradi wa usafirishaji nchini humo. Shambulio la Ukraine eneo la Kazan Disemba 21 mwaka huu lilisababisha uharibifu wa majengo ya makazi na sehemu ya kiwanda, japo mamlaka zilidai kwamba hakuna madhara yaliyosababishwa na mashambulizi hayo ya ndege zisizo na rubani kwa binadamu. Maofisa wa serikali walitoa taarifa kwamba droni nane zilipiga maeneo mbalimbali ya mji wa Kazan mkoani Tatarstan. Kati yake droni sita zilipiga kwenye majengo ya makazi ya watu, moja ilipiga eneo lenye kiwanda cha uzalishaji wa bidhaa na nyingine ilidhibitiwa ikijaribu kukatiza juu ya mto uliopo eneo hilo. Kwa mujibu wa Wizara ya Ulinzi ya Russia, Ukraine ilipeleka mashambulizi ya aina tatu ya ndege hizo zisizo na rubani yakilenga majengo ya makazi na miundombinu ya raia eneo la Kazan nchini humo. Kwa mujibu wa jeshi la nchi hiyo, mfumo wa anga wa kujilinda wa Russia pia ulifanikiwa kudungua droni tatu zilizorushwa nchini humo. Udunguaji huo uliratibiwa na mfumo wa kujilinda unaotumia umeme. Tangu kuanza kwa operesheni za kijeshi za Russia nchini Ukraine Februari 2022, Ukraine imekuwa ikirusha ndege zisizo na rubani kwenda nchini Russia bila mafanikio kutokana na kudhibitiwa na mfumo wa kujilinda wa taifa hilo. Ni droni chache ambazo zimefanikiwa kupenya na kupiga maeneo ya taifa hilo. Hata hivyo, ndege hizo hazijaripotiwa kuleta madhara yoyote kwa binadamu zaidi ya kusababisha uharibifu wa miundombinu. Mashambulizi mengi ya ndege hizo yanayofanywa na Ukraine yanalenga maeneo ya mipakani kati ya Russia na Ukraine. Hata hivyo, shambulizi la juzi lililenga eneo la mbali zaidi na mipaka hiyo, kwani Kazan inakadiriwa kuwa zaidi ya kilomita 1379 kutoka ulipo mpaka wa mataifa hayo. Msemaji wa mambo ya nje wa Russia, Maria Zakharova, aliyaita mashambulizi ya ndege hizo za Ukraine kuwa ni ya kigaidi na kusema Ukraine ilifanya hivyo ili kulipiza kisasi kutokana na Kazan kuwa mwenyeji wa mkutano wa BRICS ulioketi Oktoba mwaka huu. Pia alisema mashambulizi hayo yanalenga kuibua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo ambalo ndege hizo zilishambulia katika taifa hilo. Katika mashambulizi hayo, makombora ya aina ya kamikaze yalirushwa yaliyokuwa kwenye drone hizo yalipiga majengo hayo ya Russia na kuibua hofu miongoni mwa wakazi wa eneo hilo. Ukraine ya Volodymyr Zelensky bado inapambana kuhakikisha kwamba inarejesha maeneo yake yaliyotwaliwa na Russia tangu kuanza kwa uvamizi huo mwezi Februari 2022. Miongoni mwa mikoa ya Ukraine ambayo inatwaliwa na Russia ni pamoja na Donetsk, Luhansk, Pokrovsk, Zaporizhia, Kherson na Crimea ambayo ilitwaliwa na Russia kutoka mikononi mwa Ukraine tangu mwaka 2014. Katika kujibu hilo, vikosi vya Ukraine vilifanya mashambulizi mfululizo vikisaidiana na majeshi ya Marekani, Uingereza na baadhi ya nchi wanachama wa jumuiya ya kujilinda ya NATO na kuteka eneo la Kursk, eneo ambalo hadi sasa mapigano yameshika kasi kutokana na vikosi vya Russia kuanza kurejesha kwa kasi ya ajabu, japo bado eneo lote halijarejea mikononi mwa utawala wa Rais Vladimir Putin. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital. Jina langu ni Mgongo Kaitira.